Mheshimiwa Mpuri Aburi, Mheshimiwa Wainaina na Mheshimiwa kule Likuyani, Mheshimiwa MCA wenzangu, Adhoniwa, hamjambo nyote. Mgeni wetu wa heshima Bwana Macharia, tumefika hapa kukusindikiza. Mimi naitwa Kiruga Thuku na kwetu ni Othaya. Mimi ni MCA wa pahali inaitwa Chinga kule kwa mzee Kibaki. Si mnamjua? Si mnajua hiyo maneno? Kwani iko haja ingine? Hakuna haja. Na kwa mapenzi ya Mungu, rais wetu naye wakati tulimaliza uchaguzi akaweza kusema mimi nisimamie MCA wote wa chama yetu kama MCA ama kama national chairperson wa MCA caucus wa UDA. Sasa MCA yote Kenya yote amechaguliwa na UDA, mimi naenda kukaa kwa NEC kwa niaba yao. Kwa hivyo tumeleta huyu bwana hapa na Mheshimiwa Sudi, mimi sana. You are such a brother. You are a good man. Unajua, you are our friend. And some of the things you do, they really touch us to our hearts. Na ndio tunasema mtu asichagulie mwingine rafiki. Wewe ukigombana na mtu, uadui yenu weke wapi? Kwenu. Wewe marafiki ya mtu achana nao. Manake hata hii mambo yote mmeona inazunguka hivi ni juu watu wengine wanataka, akikuona unaongea na yule anakwambia hapana, huyo ni adui yangu, usiongee na yeye. Sasa mimi Mheshimiwa Sudi nitamchukia amenifanyia nini? Sasa unaona ameshikilia huyu kijana. Imagine all these people here. Umeona amekuja na ofisi yake mzima kushikilia huyu kijana, hata sio wa kabila yake, hata hatoki kijiji yao. Na hiyo ni jambo mzuri. That is the Kenya we want. Na huyu kijana ni kijana mzuri sana, anaitwa Macharia. Unaona anakaa vizuri hapa na wadosi, na wewe bwana hata utakuwa mdosi bwana. Mimi namjua ni roho safi sana, hata ndio sababu hata mimi nimetoka Othaya nikafika hapa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mengi, ila tu kusema sisi zote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anataka tukae tunapendana. Na niseme kwangu mimi kuna kitu nimeahidi Mwenyezi Mungu, kama uongozi wangu utafikia kikomo wakati huu, washa ufike, lakini mimi sitaongoza wale watu unaongoza kuwatoa kwa serikali. Mimi tunakaa hapo Mheshimiwa, hapo hatuwezi toka. Ile tuliambia watu tuchague UDA, tunakaa hapo, tunasaidiana na rais, tunasaidiana na wajumbe, tunaletea wananchi maendeleo kule mashinani. Na ingawa sisi hatugeomba kuenda vile kumeenda, lakini juu kumeenda, najua mimi Mheshimiwa Kindiki ni rafiki yangu zaidi ya miaka 10, personal friend. Na juu nyinyi wa Meru, kwanza unakumbuka wakati mzee Kibaki alikuwa karibu atolewe, kura za Tharaka Nithi ndizo ziliongea mzee Kibaki. Kwa hivyo mimi naambia watu yetu ya Othaya, watu yetu ya Nyeri, manake sasa kiumana na sio mapenzi yetu. Sasa haki hatungependa kiumane, lakini sasa si mambo imetukuta tu. Huyu kijana ya Tharaka Nithi, ile deni walitupatia kuunga mzee Kibaki mkono, hawa kina Mheshimiwa Kiraitu wameishi miaka yote sasa kuunga Mheshimiwa Kibaki mkono. Safari hii lazima tuseme tu Kindiki tosha. Na vile Mheshimiwa Sudi amesema, hatusemi Mheshimiwa Kindiki ni kingpin yake hapa Mount Kenya. Hapana, akuwe kingpin ya nchi ya Kenya kusaidia Mheshimiwa Rais William Ruto tuletee wananchi maendeleo. Sasa si mmesikia vile nimesema? Mimi nimesema mtu afutwe. Unajua nitatoka hapa tena unafika huko nyumbani unakuwa wewe ulienda Meru kusema mtu ya nyumbani afutwe. Ah ah, nimesema juu kwa bahati mbaya sasa inakaa kama kitaumana kabisa. Ikiumana sisi ni kukaa kwa rais, ni kukaa kwa naibu yake Mheshimiwa Kithure Kindiki na nchi isonge mbele. Na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Sudi.
Shauri yako mama ameona live.